Pamoja na ngoma ya Salute ya mtu mzima Alikiba featuring Rudeboy kutokea kipande cha kule nchini Nigeria. Bana, ngoma hizi zote kwa pamoja ni miongoni mwa ngoma ambazo mpaka this time zinazidi kufanya poa sana na kufanya maajabu kwenye digital platform mbalimbali za kuuza muziki duniani. Hapa nazungumzia kule iTunes, Spotify, Tidal, Deezer, Amazon, Mkito, Audiomack, Boomplay pamoja na YouTube. Tukianzana na ngoma ya NDOMBOLO kutoka pale Kings Music, moja ya chupa ambalo humo ndani limekutanisha wakali ambao wapo chini ya lebo ya Kings Music. Tukianzana na mtu mzima Alikiba ambaye ni mmiliki wa lebo hiyo ya Kings Music, lakini pia Abdukiba, Tommyflavour pamoja na mtu mzima K2ga kutoka kipande cha Ukonga jijini Dar es Salaam. Ni miongoni mwa ngoma ambayo mpaka this time imefanya poa sana kwa upande wa audio. Tukianzana na audio, ngoma hii kiukweli imepata views zaidi ya 700,000 katika mtandao wa YouTube ndani ya wiki mbili tangu ilipoachiwa rasmi mnamo tarehe 10 ya mwezi wa 6 2021. Lakini pia pale Boomplay nchini Tanzania bana, kupitia mtandao huo tayari kwa upande wa audio ngoma hii ya NDOMBOLO imepata wasikilizaji zaidi ya 500,000 katika mtandao wa Boomplay. So ukipita pale kwenye official page ya Insta ya official label ya Kings Music, of course watakuwa wameposti kuhusiana na ngoma hii kupata wasikilizaji zaidi ya 500,000 pale katika mtandao wa Boomplay. Lakini pia tukienda upande wa audio hii katika mtandao wa Apple Music, ukienda pale ngoma hii iko nafasi za juu pale katika mtandao wa Apple Music. Of course kama utakumbuka wiki moja iliyopita, of course kipindi ngoma hii ilipotoka official, ngoma hii ilikuwa nafasi ya kwanza pale katika mtandao wa Apple Music, na baada ya msanii Diamondplatnumz kurelease mashine yake mpya ya Kamata, ngoma ile ikashuka mpaka nafasi za pili. So kuna mchuano mkubwa pale katika mtandao wa Apple Music, ngoma hizi mbili zikichuana vikali kati ya ngoma ya Kamata ya mtu mzima Diamondplatnumz pamoja na NDOMBOLO kutoka pale Kings Music Records. Bana, ukiambiwa utaje ngoma ambayo this time imekuwa ni hit song ambayo mpaka this time inachezwa kila kona ya hapa nchini Tanzania na East Africa, hata nje ya mipaka ya Tanzania, utatajiwa ngoma ya NDOMBOLO kutoka pale Kings Music. Kweli ni miongoni mwa ngoma ambayo imepenya na imekuwa ngoma pendwa kwa watu wengi sana, hata ukipita pale kwenye official page ya Insta ya Kings Music, lakini pia kwenye ukurasa maalum wa mwanadada Mange Kimambi, utaona zawe ambavyo ngoma hii ya NDOMBOLO ilivyokuwa ikipostiwa na watu kibao kutokea sehemu mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia tukienda kwa upande wa Salute ya mtu mzima Alikiba featuring Rudeboy kutoka kipande cha kule nchini Nigeria, ni miongoni mwa ngoma ambayo mpaka this time inazidi kufanya poa sana katika mtandao wa Audiomack. Of course mpaka this time kwenye mtandao wa Audiomack ngoma namba 1 mpaka this time ni ngoma ya Salute ya mtu mzima Alikiba featuring Rudeboy, lakini pia track namba 2 ni track ya NDOMBOLO kutoka pale Kings Music Records. Lakini pia good news kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima official Alikiba, lakini pia lebo ya Kings Music kwa ujumla ni kwamba ngoma NDOMBOLO kutoka pale Kings Music ni miongoni mwa ngoma ambayo mpaka this time inafanya poa sana kule nchini OMAN. Ni ngoma pekee kutokea hapa Afrika Mashariki ambayo imechati kwenye chati za Apple Music kule nchini OMAN. Bana, kupitia ngoma 100 ambazo zinafanya vizuri sana kule nchini OMAN mpaka this time, ngoma NDOMBOLO kutokea hapa nchini Tanzania katika lebo ya Kings Music ipo nafasi ya 39 katika ngoma 100 ambazo zinafanya vizuri sana pale nchini OMAN. Kupitia official page ya lebo ya Kings Music, of course wameposti hichi ambacho unakiona right kwenye screen yako, kisha wakawajuza mashabiki zake ya kwamba mashabiki zao ya kwamba ngoma ya NDOMBOLO kutoka pale Kings Music ipo namba 39 kule nchini OMAN, miongoni mwa ngoma 100 ambazo zinafanya vizuri pale katika mtandao wa Apple Music.
Lakini pia good news nyingine ni kwamba siku ya kesho ya tarehe 30 ya mwezi wa 6 2021, uongozi wa lebo ya Kings Music utaachia video ya ngoma ya Salute ambayo itaachiwa mnamo saa 9 mchana. So kwa wale mashabiki wote wa lebo ya Kings Music bana, kaeni mkao wa cool of course kusubiria video mpya kabisa ya Alikiba featuring Rudeboy kutoka kipande cha kule nchini Nigeria ambayo ifikapo kesho itakuwa imetoka rasmi. So huenda Ali akafanya maajabu mengi kupitia video hiyo. Unafahamu ya kwamba this time mtu mzima Official Alikiba tayari anamiliki akaunti ya YouTube ambayo imefikisha number of subscribers zaidi ya 893,000 pale katika mtandao wa YouTube. So huenda video itakapopandishwa rasmi kupitia akaunti yake hii ya YouTube ambayo tayari na namba kubwa ya subscribers, so huenda ikapata watazamaji wengi sana katika mtandao wa YouTube kwa muda mfupi. Japokuwa ngoma za mtu mzima Official Alikiba zimekuwa ni ngoma ambazo zimekuwa zikipata matatizo ya kushuka kwa views, of course zimekuwa zikitembea kwa kasi, lakini mwisho wa siku views wale wanashuka. Bana, unatazamo gani kuhusiana na ngoma hii ya Ndombolo kutoka pale Kings Music? Of course kuendelea kufanya maajabu kwenye zile digital platform mbalimbali, tukianza na pale Boomplay, Audiomack, YouTube, lakini pia iTunes, Apple Music kule nchini Oman na nchi zinginezo ambazo ngoma hii imefika huko. Niachie maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section, lakini pia niambie we binafsi kutokana na moto huu ambao Ali amekuja nao kwa mwaka huu wa 2021, unamwona Ali atafika level gani? Je, Ali next time atakuja kutuletea tuzo kubwa kama BET na tuzo zingine ambazo zinaheshimika duniani? Dondosha maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section. Lakini pia unazungumzia vipi kuhusiana na hii comeback ya kuachia mikwaju back to back kutoka pale Kings Music? Lakini pia unazungumzia vipi kuhusiana na ujio wa new album ya mtu mzima Official Alikiba ambaye ni king wa muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania ambayo inatarajiwa kuachiwa mwaka huu wa 2021. Bana, jina langu naitwa Christy Boy _TZ. Bana, bye bye, see you next time.